Tukaenda hapo Bungoma, pahali tunakula pa kawaida, wakaleta chakula, nikiwa na hao vijana wangu wote wako hapa. Wakati natoka kunawa nikianza kukula, mtu akatoka. Kukula na watu ni kitu mzuri, mimi nakula na watu. Mtu akatoka huko akasema, mheshimiwa, usiguze hiyo chakula. Hawa watu wangu wakachukua chakula wakafunga kwa paper bag. Tukatoka hapo tukaenda tukapatia umbwa hapo mahali inaitwa Wamalwa Kijana Secondary School. Umbwa haikumaliza dakika 5. Hiyo sumu ilikuwa Wamboka, ilikuwa Wamboka. Bandu wewe WETANGULA huyu, mumuulize. Nikapigwa kisu tukiwa tumewekwa hapa cells Nairobi, hapa Bungoma. Alama ndio hii alama, nilipigwa kisu kwa sababu ya WETANGULA. Hawa watu walitaka kuniua, nilikuwa nampigania kama mtoto Mluya. Tukatoka hapo tumeenda bunge, mambo imechacha. Hayati Raila Odinga alikuwa rafiki yangu sana, Mungu amlaze mahali pema peponi. Wakati wamesema wanatoa WETANGULA kama spika wa bunge la kitaifa, mimi nilienda nikaona Raila, nikamwambia mzee, haya maneno haiwezekani, mtatoa WETANGULA kama mimi niko. Na niliongea kwa bunge mkasikia, nikasema kiti tulicho nacho peke yake ni cha Moses Masika WETANGULA. Mimi nilikuwa nampigania, hata wale wako kwa chama chao hawana uzito wowote wa kuongea bunge wa kumpigania. Ni mimi Wamboka nilimpigania. Watu wangu, ile nimepitia tangu mnichague, mnikubali nifungue roho leo. Ile maneno nimepitia sio rahisi. Wamenitafuta kwanza, WETANGULA akaniambia ni lazima ukuje chama changu. Nikasema watu walinipigia kwa chama changu, siwezi fanya ile watu wanafanya, wale viongozi wako cheap, wamechaguliwa na wanapitia kando huko, wanabadilisha vyama. Nikasema mimi ni mbunge wa DAP, nitasalia kuwa mbunge wa DAP. Nikampa heshima zote. Akaanza sasa kupanga vile Wamboka atatoka wapi kwa kiti. Akaanza kupanga, akapanga, ikashindikana. Wakati nilikuwa na move impeachment motion ya Mithika Linturi, Osewerro nani, toka huko wewe. Wakati nilikuwa na move impeachment motion ya Mithika Linturi, walipiga magari yangu marisasi Nairobi, wakinitafuta kuniua, ikashindikana. Hapa miezi mbili, karibu miezi mbili hivi, hapa Bungoma kuna mahali mimi nilikuwa naenda kula mara kwa mara. Siku hiyo tukatoka mkutano, tukaenda hapo Bungoma pahali tunakula pa kawaida, wakaleta chakula, nikiwa na hao vijana wangu wote wako hapa. Wakati natoka kunawa nikianza kukula, mtu akatoka. Kukula na watu ni kitu mzuri, mimi nakula na watu. Mtu akatoka huko akasema, mheshimiwa, usiguze hiyo chakula. Hawa watu wangu wakachukua chakula wakafunga kwa paper bag. Tukatoka hapo tukaenda tukapatia umbwa hapo mahali inaitwa Wamalwa Kijana Secondary School. Umbwa haikumaliza dakika 5. Hiyo sumu ilikuwa Wamboka, ilikuwa Wamboka.
Bandu bebumula muriena, muriena lundi. Esese nikendile nako Mheshimiwa Natembeya nende Osotsi namukhesisye kimilembe karibu mungore. Niko Mheshimiwa kakhaloma esese nenya khwiwuma omundu yoyo na kumwaka kuno kuli kwa sikhebo nenya khwiwume WETANGULA nenya khuremo siwoyo sya kamani mala khwiwume WETANGULA. Hey, WETANGULA, hey, WETANGULA wa Dominiko, hey, kele Ebukanda, Ebukanda, Ebukanda. Mwana wa Dominiko bakhayile, bakhayile, bakhayile. Hey, sikwengo, hey, sikwengo khwiwume. Hey, WETANGULA.
Howa Dominiko. Kwisha.
Bandu be Bumula mubola kama kano because saa hii mimi mngekuwa mlinizika. Saa hii mimi mlikuwa mmenizika. Nauliza Spika Wetangula, ile deni yako niko nayo. Mimi sina pesa ya kulipa. Hao watu wa Bumula wauze ng'ombe, wauze mboga, wakulipe. Uachane na mimi. Ambia Wetangula aachane na mimi. Wewe ulikuwa na candidate hapa Bumula akapata kura 3,000 peke yake. Wachana na mimi. Tangu wewe ukuwe party leader haujawahi pata kiti yoyote hapa Bumula. Tuheshimiane. Bandu befwe Wetangula alekhane nasi. Sesu mwana wo mundu nganie na alumwana nani? Niko na familia vile yako na familia. Mimi nilisimama na yeye. Watu wetu walisimama na yeye. Wakati walisema ameiba Tokyo, ameiba embassy Japan, ameiba Egypt, ameiba wapi? Watu wetu walisimama na yeye. Watu wetu walisimama na yeye. No msima musali wa mama mniombe. Mungu anipe radhi. Wetangula ananiwinda kama umbwa, ananiwinda kama mnyama usiku na mchana. Wakati nilikuwa mbunge, wakati mmenichagua nimekuwa mbunge, waliuza pan paper. Mtu alikuwa senator wakiuza pan paper anaitwa Moses Masika Wetangula. Kama yeye alikuwa seneta wa Bungoma, atuambie waliuza pan paper namna gani? Wakasema wanaleta watu waekezi wapi? Mimi wakati wameanza mambo ya Nzoia, moyo iliniuma, nikaenda mpaka Nzoia Rais Ruto akiwa, nikamwambia mheshimiwa, kuuza Nzoia tunasema nini? Tawe. Hiyo ndio shida yangu. Mwisho shida yangu, nyinyi mnajua railway ilitoka Mombasa, Nairobi, Nakuru, Eldoret, Bungoma, Malaba. Sasa hao watu wamefanya ukanjari. Rais anakuja hapa anatudanganya, anatupenda, hatupendi. Tuseme ukweli wa mambo, Rais Ruto hatupendi. Na nitamwambia sababu. Amepitishia reli huko kwa Wakalenjin, ikaenda kwa ndugu zetu Wajaluo, wamekataa kuleta reli hapa Bungoma. Mimi nimesimama juzi bunge nikasema reli lazima ipite Bungoma, ipite Kakamega, ipite Vihiga. Shida zangu zimeanzia hapo. Ndio Wetangula akakuja akanitoa kama chairman wa PIC. Mambo ijawahi onekana bunge. Na mimi nimwambie leo hivi, Mr. Wetangula, chukua viti zote uko nazo bunge, kamati, hata mimi sitaki kamati yoyote. Bora uniachie moyo wa mtu wa Bumula. Unaweza nitoa kamati, unitoa wapi, lakini kwa nyoyo za mama wa Bumula hautaweza. Hautaweza. Watu wa Bungoma wamekukataa. Mimi naambia Rais Ruto, hii mtu yako tumekataa yeye. Wetangula tumefanya nini? Tumekataa. Watu wa Bungoma wamekukataa. Saa hii unaanza kuita watu kwa boma badala ya kwenda nje. Kama wewe ni mwanaume, enda nje tukutane. Sisi tuko tayari kukutana na wewe. Mko tayari? Mko tayari? Hata wanasema hiyo kiwanda cha Nzoia uliuzia Rai. Rai amejengea viongozi wengine nyumba. Mnajua ni nani? Amewajengea nyumba sasa ya milioni 300 hapo hapo kwake. Sasa wewe unakula kwa jasho ya masikini, jasho ya watu wako. Shame on you, shame on you. As a leader wewe haufai hata kuwa kiongozi wa watu wetu. Na mali ya bandu bange, tunataka manifesto walituambia. Speaker ndiye alikuwa anasimamia kikosi cha kutafutia Bwana Ruto kura hapa. Akasema tutakuwa tunaleta malori mkiweka vijana wenyu tukipeleka polisi. Tutakuwa tunaleta malori mkiweka vijana tukipeleka jeshi. Watoto wenyu walimu tutaandika kazi. Wewe Wetangula ukirudi kwa watu, tuambie malori zimekuja ngapi, umepeleka watoto wetu wangapi? Umepeleka jeshi watoto wangapi? Wewe unapatiwa mabarua na Rais Ruto na unauza. Wewe unauza baraza hao watu, unauzia Wasomali huko ng'ambo. Na wewe unataka tukuheshimu. Hatutakuheshimu.
Sasa sisi viongozi wenyu Waluhya tulio na msimamo wa kutetea watu wetu tumeamua. Tumeamua hata kama tutabaki wangapi hawatatununua. Tumeamua. Tumeamua kukomboa watu wetu. Hawa viongozi wetu miaka 40 anatuambia mimi nimekuwa siasa miaka 40. Ukifanya nini? You are a political dwarf. Rais Uhuru Kenyatta alikuwa kwa siasa miaka 15 akawa rais akaenda. Rais Ruto miaka 10, 15, sasa 20 anamaliza anafanya nini? Anaenda. Wewe bado unatuambia mimi nitakuwa 2027, 2032, hata kama ni 42, hata 47, hiyo ni yako. Waluhya hatutaki kusikia hiyo maneno. Sisi tumejipanga. Na mimi nataka nimwekee timu. Nataka nimwekee timu ile tumepanga nayo. Mnataka nimsomee timu? Nimsomee lineup ya Waluhya? Namba 6 mgongoni ni yours truly Wanami Wamboka. Utility midfielder. Yaani kumupira nga bamba nenda khusifa. Nene benjandi, natembea luwaye ne benjandi ne Holland da. Namba 8 George Natembeya. Si tuko naye hapa? Si tuko naye hapa? Huyo ni striker mkali. Namba 9 Edwin Watenya Sifuna. Kwa wing moja tuko na Osotsi, kwa wing nyingine tuko na Boni Khalwale. Hapo namba 5, namba 5 mgongoni hapo ni kijana Power Caleb Amisi. Goalkeeper anaitwa Majimbo Kalasinga. Mnaonaje hiyo timu? Mnaonaje timu hiyo? Hata kina Eugene pia wako hapo kando kuangalia mchezo inaenda namna gani. Sakalikario bario mlema nafwe. Mlema nafwe. Kama mtu ya jamii yoyote ako na asikie. Unajua, naona Rais Ruto wandani wake wakikutana na Weta hapa Bungoma wanasema Wetangula tutakuachia. Wakienda Vihiga wanapata Musalia wanasema Musalia tutakuachia. Hawa ni watu wa kuachiwa. Lakini sisi sasa anasema atawaachia, na hata we rais unajua unawaachia aje na uko na deputy. Unaenda tena kukuwa na deputy. Huyo deputy anajipanga, watu wako wanajipanga. Sasa Weta aende asimame Sugoi, hiyo ni yake. Sisi na yeye tumeamua 2027. Waluhya mnisikie popote mlipo Kenya, 2027 Mluhya atakuwa kwa debe kuonana na William Ruto macho kwa macho. Mnakubali hiyo? Mnakubali hiyo? Hebu nione wale wanasema tuonane, tuonane. Sisi ni wanaume na hatuogopi. Wamama zetu tutampigania, wazee wetu tutampigania, hatutaogopa, tutampigania. Hii power mmetafuta Mluhya kutoka 1963. Hii power tunaleta nyumbani 8 kutoka hapa Khasoko. Sio ni mambo mzuri? Kazi yangu ni kutaka mwananchi yeyote wa Bumula akue katika hali iko sawa. Juzi nimekuwa huko Siboti, tukapeana matendi huko na viti. Kutoka huko ndio watu wakaona wivu, wakasema huyu Wamboka anaenda mbio sana, lazima tumnyoroshe. Sasa leo tumeembawa kina mama na vikundi zetu kutoka hapa Khasoko na hiyo matendi. Pili, mwalimu ameongea mambo ya shule. Nilikutana na yeye na nikasema hapa Khasoko kila polling station tutaweka mradi. Hapa Mungore Boys tumejenga sasa shule. Sasa hapa nitaweka classes kuanzia mwezi wa 6 vile nilikuwa nimemwambia. Mambo yetu ni kuhakikisha kwamba kila mwananchi wa Bumula constituency anapewa haki yake. Bwana, tumesema tuelewane, tuelewane. Tumesema kila mwananchi wa Bumula, ile awamu ilipita ya uongozi waliweka milioni 39 peke yake hapa Khasoko Ward. Milioni 39 peke yake hapa Khasoko. Saa hii kila mahali Bumula constituency kazi inaendelea na kazi inafanyika. Sana kile kwa bandu bange.
Nimshukuru sana kunipigia kura niwe mbunge wenu. Mlinipigia kura kwa hali ambayo ilikuwa ngumu sana. Ndugu zangu wengi hawakuamini Wamboka atakuwa mjumbe. Manake yule niliondoa alimwagiwa pesa yote ya hii dunia akakuwa nayo. Lakini hawa wananchi, namshukuru nyinyi ni waangwana sana. Mliangalia huyo mtu mkamwonea 18, mkasema pesa tutakula lakini kura hatutakupa. Nawashukuru sana. Mimi nilikuwa hapa kwa chama cha upinzani cha DAP, na mimi ni mtu wa msimamo. Katiba ya Kenya inapeana kwamba kuna viongozi wa upinzani ambao kazi yao ni kusimama na mwananchi, na kuna wale wako serikali kazi yao ni kuimplement manifesto yao, waliambia watu. Mliponipigia kura nikaenda bunge, nikapatiwa kiti cha PIC chair na Raila Amolo Odinga. Hakuna chama ingine hapa, hata hii Ford Kenya haikupata viti ya kupata chairman. Hawana chairman yoyote huko bunge. Mtu alinipatia kiti anaitwa Raila Amolo Odinga. Hapo bunge mimi nimefanya kazi yangu. Mimi nimekuwa mtetezi wa Waluhya. Mimi nimetetea Waluhya kwa nyanja zote. Wakati Mluhya anaguzwa, mimi nashika. Wasema haiwezekani. Ndugu zangu, 2013 kama wamesema Wetangula hatawania kiti, mimi Wanami Wamboka nilijitolea. Tukaenda Kimilili, wakisema wanang'oa Wetangula kwa roster ya wapiga kura. Mimi nikaleta moto Kimilili, nikashikwa, nikawekwa ndani. Haya, pole pole wewe mama. Nikawekwa ndani, nikafanya kesi kwa miaka 5. Huyo mtu nilipigania hakunipatia hata ndururu moja ya kulipa wakili ama kujishughulisha. Mtu ambaye amenipigania huyu Wamboka anaendelea namna gani? Huyo.